DailyNews Digital tumefika katika maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara. Na kivutio cha kwanza ambacho tumeona sehemu hii ni jinsi wananchi wanavyopokelewa. Kama tunavyojua kuna majanga yanaendelea ya ugonjwa wa corona, basi hapa wananchi wanahamasishwa wavae barakoa na baada ya hapo wanapaswa kuosha mikono yao na kwenda kwa askari kuchekiwa joto. Alafu baada ya hapo wanaruhusiwa kuendelea na taratibu zingine zitakazoendelea. Tafadhali jumuika nasi, tutakuonyesha mengi zaidi kwenye maonyesho haya. Majina yangu ni Karen Shirima, karibu.
Naitwa Mudi Kinendile. Tumevaa barakoa kwa kujikinga na maradhi ya corona. Kinga tu na maradhi ya corona, bali kutokana na humu ndani kuna movement ya watu wengi sana. Kwa tofauti na corona, kuna watu wenye TB, unaona, kwa vitu kama hivyo. Na sio tu tunavaa barakoa ili mradi kwa kujikinga, tunatakiwa tukae hata distance ya mita 1 na kuendelea. No.
Kwa hiyo kwa utaratibu unaofanya pale getini, wewe unaona ni sahihi kabisa? Na je, kwa mfano wale ambao wananchi ambao labda hawakubaliani na kuvaa barakoa, una nini cha kuwaeleza?
Kwa utaratibu wanaofanya pale getini wapo sahihi, na wananchi ambao hawataki kuvaa barakoa basi wasiingie. Na ulinzi upo na jeshi la ulinzi lipo makini. Kwa watu kama hao wasiingie, wafuate utaratibu unaotakiwa.
Kwa majina mimi naitwa Hadija Shabani Masimba. Maonyesho ya mwaka huu ni mazuri kwa sababu ndo kwanza yanaanza, hata tarehe 1 bado, na watu ni wengi, yani ni mazuri kama ndo kwanza yanaanza na watu wanaingia wengi, ni mazuri.
Aha. Na labda utueleze kwa nini umevaa barakoa?
Nimevaa barakoa kutokana na kwanza tumeshatangaziwa na rais kwamba ugonjwa upo, haina budi kila mtu ajikinge na hili gonjwa. Kwa hiyo nimevaa barakoa kwa sababu ugonjwa upo.
Na utaratibu kama ulivyo pale getini, tunaona watu wanahamasishwa wavae barakoa, waoshe mikono. Kwa upande wako, kwa wananchi ambao labda wako majumbani wanaogopa kuja kwenye mikusanyiko kama hii kwa kuogopa ugonjwa huo, una nini cha kuwaeleza?
Utaratibu ni mzuri. Kwa hiyo hata kama mtu yupo majumbani anataka kuja huku ni aje, ukifika getini lazima unawe mikono yako, lazima uvae barakoa na unaingia. Kwa hiyo wasihofie kwamba watapata maambukizi, hapana. Wameweka utaratibu mzuri, ukifika unajikinga na utaratibu ni mzuri.